إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Sayyid al-awwalin wal akhirin alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni lakini ikiwa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anatuambia Allah tabaraka wa taala, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika kwa wale ambao waliokuwa wametangulia, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika ilikuwa visa vya wale ambao waliokuwa wametangulia katika umma zilizokuwa zimepita, kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa ambao Allah subhanahu ametaja habari zao ndani ya Qur'ani. Kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa mno, liulil albab, kwa wale ambao wenye akili, na Allah akawapa fahamu na taufiki ya kuzingatia mazingatio ambayo Allah alikuwa ameyataja ndani ya Qur'an. Ma kana hadithan yuftara, hayakuwa mazungumzo yale ambayo Allah alikuwa ameyataja ndani ya Qur'ani katika visa vya umma zilizokuwa zimepita kama hadithi za urongo kwa yale ambayo yaliyokuwa yamepita. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini yote ambayo yaliyokuwa yametajwa ni uthibitisho kwa yale ambayo yalikuwa yametajwa kwenye vitabu vilivyokuwa vimepita kabla ya Qur'ani. Wa tafsila kulla shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu. Wa hudan, na ni uongofu.
Wa rahmatan liqaumi yu'minun, na ni rehma kwa wale ambao waliokuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa dakika hizi chache tunapenda tukumbushane moja katika visa ambavyo maarufu kila mmoja anafahamu kwa yale ambayo yaliyokuwa yamepita, vilivyotajwa ndani ya Qur'ani, ili mimi na wewe tuwe wenye kuwaidhika na hasa umma huu na hali tuliyokuwa nayo hivi sasa. Yapo ambayo tunaweza tukapata faida na kuweza kuepuka na yale ambayo tutakayokuta itakuwa ni moja katika sababu ya kukasirika duniani na siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu, Allah anasema ndani ya Qur'an, watlu alayhim an-naba ibn Adam bil haqq, ewe Muhammad, wasomee habari ya watoto wawili wa Adam kwa haki kabisa. Watlu alayhim an-naba ibn Adam bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Walivyotoa sadaqa kujikurubisha kwa Allah subhana, Qabil na Habil walivyotoa sadaqa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fatuqbila min ahadihim wa lam yutaqabbal min al-akhar, mmoja akakubaliwa sadaka yake, lakini yule mwingine sadaka yake haikukubaliwa. Qala la aktulannak, yule mmoja alivyomuona ndugu yake sadaka yake imekubaliwa, kwa chuki aliyokuwa nayo na husda aliyokuwa nayo katika moyo wake, alivyoona ya kwake haikubaliwa, qala la aktulannak, nitakuua wewe. Mwenzie anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubali matendo ya waja wake wema, matendo ya wale watu ambao ni wacha Mungu waliojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kisha anampa nasaha ndugu yake baada ya kumuona amepanda mori na jazba, anamwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasit yadi ilayka liaktulak, wallahi ikiwa wewe utanyoosha mkono wako, ikiwa wewe utanyoosha mkono wako kwa ajili ya kuniua mimi, ma ana bibasit yadi ilayka liaktulak, mimi sinyooshi mkono wangu nikuue wewe. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmuk fatakuna min ashabi nar, mimi nataka we ubebe dhambi zangu na dhambi zako, ikipelekea ukaniua mimi kutokana na hayo unayokusudia, fatakuna min ashabi nar, utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya wale watu waliokuwa madhalim. Anamuwaidhisha, anamkhofisha pamoja na husda aliyokuwa nayo, pamoja na fundo aliyokuwa nalo, lakini anampa maneno ya kumkhofisha ili ataraji arejee. Fatawat lahu nafsu qatla akhihi faqatala, hakukubali nasaha, hakukubali kukumbushwa, mori jazba zikampanda, faqatala, akamuua ndugu yake. Fa asbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa wale ambao waliopata hasara. Chuki, husda, pamoja kupewa nasaha zote, lakini hakuweza Kuidhibiti nafsi yake, akamuua ndugu yake, akawa miongoni mwa wale waliokuwa wamehasirikiwa. Atafanya nini tena? Maiti ya ndugu yake iko mbele yake, afanye jambo gani hilo? Kitu gani akifanye? Majuto anayo sasa, hajui afanye nini. Fabaatha Allahu ghuraban, Allah subhanahu akatuma kunguru, yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Allah subhanahu anatuma kunguru kama mwalimu wa huyu ambaye aliyemuua ndugu yake kutokana na husda ambayo alokuwa nayo. Allah anatuma kunguru. Kunguru anaanza kuchimbua kwenye ardhi, anamuonyesha jinsi gani anaweza akamstiri ndugu yake. Qala ya wailata, majuto sasa, ole wangu. Qala ya wailata, majuto. Ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa hata kumwiga huyu kunguru huyu. Fauwari sawata akhi, niweze kumstiri ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akawa ni miongoni mwa wale ambao wenye majuto. Lakini majuto yatamfaa nini tena? Hana la kufanya tena, anakuwa tayari amefanya jambo ambalo limemkhasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Majuto ya siku ya mbele yake, majuto ya siku iliyokuwa ngumu, siku ambayo yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo mwanadamu hayatomfaa mali yake wala watoto wake ila yule ambaye atakayekuja siku hiyo hali ya kwamba moyo wake umesalimika, moyo wake ni msafi. Qalbu salim huwa qalbun naqi, qalbun taqi, khali min alghilli walhasad. Moyo uliosalimika ni ule moyo uliokuwa na sifa ya uchamungu, moyo uliokuwa msafi, moyo ambao hauna chuki, moyo ambao hauna husda. Huo ndio moyo ambao Allah subhana atakauonea huruma siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa ni wanafunzi katika madrasa tunazipata kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaishi katika jamii katika hali ya namna gani leo? Leo Waislamu maisha yao yakoje katika miamala baina yao wao kwa wao? Bahati iliyokuwa mbaya hata katika majumba ya Waislamu wao kwa wao hawakusalimika mioyo yao kutokana na vifundo na husda zinazoingia katika baadhi ya nyumba za Waislamu. Ndio maana wanazuoni wakasema, alhasad wal ain idha dakhalat ala ahli albayt kathurat fihim mashakil wasdada masaibuhum. Siku zote husda inapoingia katika majumba ya Waislamu na vijicho baina yao, basi bila shaka nyumba zile Allah anaondosha baraka, zinakuwa ni nyumba ambazo mitihani inakithiri baina yao, lakini kila wakati matatizo ndani ya yale majumba yanaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu mioyo ya Waislamu hawataki kuwaidhika na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam Ibn Majah fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As qila ya Rasul Allah ayu an-nas afdal?
Anaulizwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yuko pamoja na masahaba. Masahaba wanataka mafunzo kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, ayu nasa afdal, ewe Mtume wa Allah, hebu tuambie nani katika watu aliyekuwa bora? Nani katika jamii watu waliokuwa bora? Mtume anasema kullu mahmumul qalb suduqul lisani, mahmumul qalb suduqul lisani. Masahaba anamwambia Mtume sallallahu sallam, ya Rasulullah, suduqul lisani na'rifuhu fama mahmumul qalb. Ewe Mtume wa Allah, umesema aliyekuwa bora ni mahmumul qalbi. Huyu mahmumul qalbi hatumjui ni nani sifa yake. Suduqul lisani, mkweli wa ulimi wake tunamjua. Fama mahmumul qalbi ya Rasulullah, nani mahmumul qalbi? Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa taqiyun naqi, mtu ambaye mwenye sifa ya mahmumul qalb, aliyekuwa bora kwa watu na mbora mbele ya Allah. Taqiyun qalb ni mtu ambaye moyo wake umejaa uchamungu, moyo ambao umejaa mafundisho ya Qur'an na Sunna, moyo uliokuwa mwema. Taqiyun naqiyun, uliokuwa msafi, hauna chembe chembe zilizokuwa mbaya za kibri, husda, ujbu, kujiona, kujivuna na kadhalika. La ithman alayhi, moyo ule hauna madhambi. Ukifanya dhambi ni maumbile ambayo Allah katuweka kama wanadamu. Unapofanya dhambi pale pale na kwenda kutubia kwa Allah kwa kosa alilokuwa amelifanya. Wala ghillin, wala hauna moyo ule vifundo, wala hasad, wala hauna husda ya aina yoyote. Lakini leo Waislamu tuko hivyo, hata katika misikiti maalasaf utaona watu ni wamoja katika misikiti, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utaona ni wamoja, lakini wakipanga safu mbele ya imam istau, wote wamepanga safu, lakini kuna baadhi ya watu utaona hawatamani hata kupanga safu na Muislamu mwenzake. Chuki imekithiri, husda baina ya Waislamu wao kwa wao. Vipi Muislamu anaweza akafaulu katika hali hiyo katika maisha yake ya ulimwengu, ikiwa maradhi ya moyo ya aina hiyo anayo? Ni bora mtu augue maradhi ya HIV, kansa. Haya yote yanaisha tu ndani ya maisha mafupi ya ulimwengu. Akiingia ndani ya mwanandani khalas, yamekwisha. Lakini maradhi ya vifundo na husda anakwenda nayo mpaka katika uwanja wa Kiyama. Itakuwaje ndugu zangu katika imani hali ya namna hiyo? Lakini tunashindana Waislamu katika dini? Hapana. Pengine vifundo vyetu na husda zetu ni kwa sababu tu ya maisha ya kiulimwengu, ni kwa sababu ya tamaa za kiulimwengu. Basi ukimwona mwenzio anauza, mwenzio ana afya, mwenzio ana kadha, ana neema kadha kadha za kiulimwengu, tunahusudiana huko, lakini hatuhusudiani katika jambo la dini. Kahitimisha Qur'ani khatma mbili au tatu au nne, mimi nitahitimisha mara tano. Amechimba kisima mara moja, nitachimba visima vitano. Amejenga madrasa, mimi najenga Natoa tofali huku, tuhusudiane katika mambo ya kheri. Kasimama qiyamul laili rakaa 8, mimi 11, watu waende huko, lakini tunahusudiana kwa sababu ya ulimwengu. Rawa al-Imam Muslim fi sahih min hadithi Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna ar-rasul alayhi salatu wassalam qala idha futiha alaykum khazainu Faris war-Rum ayu qaumi antum. Mtume Muhammad anawaelekea masahaba ridwanullahi alayhim, anawaambia maneno haya, itakuwaje Allah huko mbele akileta futuhat, ikafunguliwa Faris na Rum, dola ya Furs na dola ya Rum. Hapo anawaambia masahaba ambao pengine kulala siku hiyo wamelala na njaa. Maana masahaba walikuwa wanakwenda katika ghazwa, ahyanan wanakwenda kupigana jihadi, lakini wanakwenda na njaa. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ghazawtu ma'a Rasulillahi sallam sab'a ghazawati wa kana zadu ahaduna fi kulli yawmi wa layla tamra. Pigana Mtume Muhammad, tunakwenda jihadi huko. Ilifikia mahala chakula cha mtu siku moja masaa 24 ilikuwa mtu anapewa kwa moja ya tende. Hali ilikuwa ya namna hiyo. Anawauliza masahaba Mtume, hivi sasa ni hali hii, itakuwaje Allah hazina yote ya Faris na Rum ikaingia katika baitimali ya Waislamu, mtakuwa na hali gani? Mtakuwa na nini nyinyi? Qala Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, sahaba Abdurrahman ibn Auf ahadu ashara mubashirina fil janna, anamwambia ya Rasul Allah, naqulu kama amarana Allah, tasema kama vile Allah alivyokuwa ametuamrisha ndani ya Qur'ani. Mtu anambia aw ghairu dhalik, ya Qur'ani ndiyo mtayasema, kuna jingine tena? Mtume anasema tatanafasun, mtashindana wakati huo, si wingi wa mali upo, dunia imekunjuliwa. Tatanafasun, mtashindana sana wakati huo kushindania mambo ya dunia. Tatanafasun. Hayo anayasema karne ya 7. Leo ndugu zangu tuliokuwepo katika ulimwengu huu, tuseme nini? Tunashindana katika mambo ya ulimwengu, tunakithirisha katika mambo ya ulimwengu. Tatanafasun, mtashindana sana. Mkimaliza kushindana itakuwaje? Thumma tatahasadun, mtausudiana. Thumma tatadabarun, kisha mtakimbiana. Thumma tatabaghadun, kisha mtachukiana. Thumma tantaliquna ila masakin almuhajirin, mkishindana mkausudiana mkakimbiana mkabughudhiana, jamii ikifikia hapo hakuna tena salama. Mtatoka mtakwenda katika majumba ya muhajirin. Fatajaluna ba'dhum ala ba'd ar-riqab, mtaanza kuuana. Wako Waislamu wangapi leo kwa sababu ya kushindana katika ulimwengu, kwa sababu ya kumwona fulani anacho, inamwingia kwenye nafsi yake, inafikia mahala utulivu anaukosa wa maisha yake, anatoka atakwenda katika njia zisizokuwa za kisheria, aenda akatafute mali, atakwenda kwa waganga, atakwenda kwa washirikina, ili na yeye aweze kuwadhuru Waislamu wenzake. Kwa nini wana mali? Vifundo vimeshakita hapo, ataanza kuhangaika. Waislamu tunashindwa kuridhika na hali ambayo Allah subhanahu alokuwa ametuweka, neema kubwa ambayo Allah akaturuzuku. Mmoja katika masalafi ridwanullahi alaihim anasema arba ayat fi kitabillah, aya nne Aya 4 ndani ya Qur'an nikizisoma asubuhi, jioni sijui inapita katika hali ya namna gani. Naishi katika maisha kama mfalme. Nikisoma aya hizi 4, nikiisoma asubuhi, jioni alhamdulillah inapita salama. Nikisoma jioni, asubuhi alhamdulillah salama. Kauli yake Allah subhanahu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, hakuna kiumbe chochote katika ardhi hii ila Allah ameshakiwekea riziki yake. Ikiwa riziki yangu, anasema Allah ameshaiandikia nitakuwa nayo, kwani nipapatike? Kwani nipate tabu? Riziki yangu Allah ameshaiandika, kwani nipate tabu? Aya ya pili, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, rehma ambayo Allah anaikunjua kuwapa waja wake, hakuna anaweza akaizuia katikati, hakuna. Ile neema ambayo Allah aloifungua kumpa mja wake, hakuna anayeweza kuizuia katikati, hakuna. Anasema nilivyojua kwamba kheri yangu Mola wangu alokuwa ameniandikia nitaipata tu na hakuna wa kuichukua, nikaishi katika maisha hali ya kwamba raha mustarehe. Aya ya tatu anasema wa iyamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah amekupa mitihani, kuuguliwa, kupotelewa na mali, kufiwa, misukosuko ya namna kwa namna, hakuna anaweza kuiondoa isipokuwa Allah subhanahu. Nilivyojua hivyo nikaishi katika hali iliyokuwa nzuri. Aya ya mwisho, innamal usri yusra, pale penye uzito Allah anaweka wepesi wake huko. Kwa waliishi hivyo, hawakuwa wanagombana kwa sababu ya mali, wakashindana kwa sababu ya ulimwengu huu. Na sisi ndugu zangu ndio tunatakiwa kuwa hivyo. Hawa ndio wanafunzi ambao wanatakiwa waige mafundisho ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii dunia la kupita tu, haifai kwa Waislamu kushindana, haifai kwa Waislamu kuhasimiana katika mambo ya batili ya kidunia. Allah akatupa mifano ya kila namna ambayo ameitaja ndani ya Qur'ani kuonyesha hii dunia si lolote, si chochote. Sasa wewe usishindane, usimuhusudu Muislamu mwenzako kwa ajili ya ulimwengu. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika awrathnaha qauman akharin. Allah anatuambia mifano kwa Muislamu ambaye mwenye moyo uliokuwa thabiti, msafi, hauna chembe chembe ya matatizo katika uchafu wa moyo, akisoma aya hii hawezi kugombana na Muislamu mwenzie kwa sababu ya biashara. Allah anasema kam taraku min jannati wa uyun, wako wangapi ambao unawajua wewe na wajua mimi, pengine unawafahamu katika historia, umewaona, pengine umewasoma kwenye vitabu, pengine umewasikia katika hadithi mbalimbali. Taraku min jannati wa uyun, wameacha mabustani yaliyokuwa na kila kitu katika ulimwengu huu, wako mbele ya haki katika maisha ya barzakhi hivi sasa. Wameacha mabustani, wameacha mashamba, wameacha kila aina ya starehe. Kam taraku min jannati wa uyun. Wako leo watalii, mtu anatoka Ulaya anakuja kuangalia maji, anakwenda kuangalia mlima Kilimanjaro, anakwenda kuangalia mbuga za wanyama, mabustani tu. Wa zuru'in wa maqamin karim, wameacha vyakula vya kila namna kwa namna, wameacha majumba, makasri. Ukiingia ukiangalia hii nyumba ya nani, ya mwana, ya mtu wa ikulu ni ya rais hii, mwambie hapana, ya mtu wa kawaida tu hii nyumba, nyumba ya kawaida tu. Wa na'matin kanu fiha faqin, wameacha si majumba na makasri, bali wameacha kila aina ya neema, wameacha vyeo vya kila namna katika mgongo wa ardhi waliokuwa wakifurahi. Vimeenda wapi vitu vile? Wameviacha viko wapi? Kadhalika awrathnaha qauman akharin, Vimekuja kurithiwa na watu wengine kabisa. Pengine yule ambaye ulikuwa hata kumpa salamu unashindwa, ndio kwanza anakuja kumwoa mke wako. Mke akapata thumni yake katika mali, anakuja kulala kwenye kitanda ambacho wewe ulikuwa unalalia. Ni dini wala sio haramu. Allah akaweka sheria hiyo. Uliyekuwa unamwambia hata salamu na kichefuchefu kumpa, ndio huyo anakuja kuvua nguo na kuja kuosha. Pengine huyo ndio ambaye anaingia ndani ya mwanandani kuja kustiri. Dunia la kupita hili. Kwa nini Waislamu tuwe tuna vifundo sisi kwa sisi? Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi Abu Hurairah radiyallahu anhu warda anna Rasul alayhi salatu wassalam qala tuftahu al-abwab al-janna yawm al-ithnain wa yawm al-khamis. Allah subhanahu anafungua milango ya pepo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Katika riwaya turfa'u al-a'mal yawm al-khamis wa yawm al-ithnain, matendo ya waja yanyanyuliwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayughfar likulli 'abdin la yushriku billahi shay'an, husameheka kila mja ambaye hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote, maadamu mtu yule amekufa bila kurejea kwa Allah, husameheka. Illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja, huyu hasameheki kabisa, hata kama hakumshirikisha Allah, Allah hamsamehi. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, anakuwa baina yake yeye na ndugu yake Muislamu ugomvi. Fayuqal, huambiwa malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, usipokee amali zao hawa mpaka kwanza hawa wasuluhishane wao kwa wao. Hebu fikiria ndugu yangu katika imani, mangapi katika matendo mema ambayo unaoyafanya lakini yanashindwa kupokelewa kwa Allah kwa sababu tu wewe na Muislamu mwenzio mna vifundo. Swala zako, funga zako, umra zako, sadaka zako, kiamu zako, matendo yote mazuri uliokuwa unayafanya kukuokoa katika maisha ya barzakh na mbele ya Allah subhanahu. Allah huambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, usipokee amali zao mpaka kwanza wasuluhishane wao kwa wao. Kwa hiyo Muislamu, rekebisha iliyokuwa baina yako na ndugu yako Muislamu. Tunapita katika ulimwengu huu na sifa ambayo Allah alowataja waja wake ndani ya Qur'an, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, waja wema ambao waliotangulia alowasifu Allah siku zote husema maneno haya, rabbana ighfir lana, Mola wetu tusame makosa yetu tuliokuwa tumeyafanya sisi binadamu, tusame. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Si sisi tu ya Rabbi, hata wale ndugu zetu walotangulia katika imani wako katika maisha ya barzakh, Ewe Mola wetu wasame na wao. Wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, ewe Mola wetu usijalie vifundo, chuki katika nyoyo zetu. Kwa nani? Kwa ndugu zetu Waislamu tuliokuwa nao hivi sasa. Rabbana innaka raufur rahim. Nani katika Muislamu hataki sifa hii? Hii ndio sifa ya watu wa peponi, hawana vifundo. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, Allah anaondosha katika vifua vyao vifundo watu wa peponi. Ishi katika ardhi hii ndugu yangu katika imani, ukijua unaondoka, ya nini uwe una vifundo, uwe una husda baina yako na ndugu zako Waislamu? Aliyowaruzuku Allah, waombee dua Allah awajalie waendelee kuwa nayo, nawe muombee Allah akupe. Wala tatamannu ma fadala Allah bihi ba'dukum ala ba'd, lirijali nasibu mimma iktasabu walinisa'u nasibu mimma iktasabna was'alu Allah min fadli. Usitamani ile neema ambayo Allah kampa ndugu yako Muislamu. Hujui Allah kamnyima nini yeye kakupa wewe. Hujui kwamba Allah kamnyima nini kampa hicho unachokiona wewe. Wala tatamannu ma fadala Allah bihi ba'dukum ala ba'd, lirijali nasibu mimma iktasabu, wanamume wana fungu lao maalum ambalo Allah alikuwa amewaandikia toka wamo ndani ya tumbo za mama zao miezi minne. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na wanawake vile vile wana fungu lao maalum la kisheria Allah ameshawaandikia. Wasalullaha min fadli, muombe Allah kuruzuku. Usigombane na ndugu yako Muislam kwa sababu ya dunia. Wasalullaha min fadli. Hawa ndio ndugu zangu wanaofaulu katika maisha yao. Kwa kumalizia, mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia anasema, raaitu nnasa yatahasadun, nimeona watu wanahusudiana, wanagombana kwa jambo la dunia. Raaitu nnasa yatahasadun fanadhartu qawluhu tabaraka wa taala, nikaiangalia kauli yake Allah subhanahu, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah asema sisi ndio tuliwagawanyizia maisha yao, riziki zao, kheri zao, vigawanyo vyao katika maisha ya dunia. Anasema fataraktu alhasada, nikaacha kabisa kumhusudu mtu yoyote. Kwa nini? Li'annahu i'tiradhu an qismati llah, kwa sababu nitakuwa nafanya challenge na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atusafishe nafsi zetu. Tumuombe sana Allah aondoshe vifundo baina yetu. Huu ni ugonjwa ambao uliokuwa mbaya. Allah atusame kwa yale ambao mapungufu tuliyokuwa nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam ونجينا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله.